Uhali gani mpenzi na mtazamaji wa Kulfi Online TV? Ni wakati mwingine tena tunakuletea ile tamthilia yako kabambe kabisa inayobamba na kugusa mioyo ya watu. Sasa katika episode iliyopita tumeona mambo mengi sana yana happen, vurugu za hapa na pale, lakini katika episode ya leo mambo hayo pia yanaendelea. Sasa kabla hatujaendelea, nikusihi tu nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe na kuwa mwanafamilia wa Kulfi Online TV, lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo nikusihi tu ubonyeze maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, then una turn on notification kwa kubonyeza kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata update zetu za kila siku pindi tunapoweka katika chaneli hii, na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia ndo tunapoendelea. Sasa katika episode ya leo mambo yanakuwa ni matamu zaidi, kwani Mr. Jimmy amezidi kumkandamiza sana Skandari Singil, kwani mikataba ambao aliusaini Skandari leo unamtokea puani. Lakini kwa Madam Lovely pia mazambi aliyofanya kipindi cha nyuma, sasa Gujan ameamua kuwavalia njuga. Nikusihi uendelee kuwa pamoja nami. Sasa tunaanzia hapa Mr. Skandari wakiwa kwenye maagizo pale, ghafla askari wanawatokea na kuambia ni nani aliwaruhusu mfanye kazi hapa na haya maagizo nani aliyaruhusu. Lakini pale pale Mr. Skandari anasema Mr. Jimmy alituruhusu. Hehe. Kabla hajamaliza Jimmy anatokea na kumwambia uongo, umesahau tulikubaliana nini Skandari. Sasa Skandari anashangaa kuwa alikubaliana nini na Mr. Jimmy. Kumbe kipindi kile Skandari wanafanya makubaliano na Mr. Jimmy, alisaini mkataba bila hata kusoma, jambo ambalo limekuwa sasa likimuathiri kwa sasa hivi. Mkataba ule ulikuwa una vipengele ambavyo Skandari hakusoma na yeye alishuka saini tu bila kujua nini kilichoandikwa ndani ya mkataba. Sasa kipindi hayo yote yanatokea, Kulfi na Amaira wameshangaa tu, hawajui wala hawaelewi ni nini kinaendelea. Lakini pia kipindi kile tayari Skandari ameshamtambulisha Kulfi kama binti yake wa kumzaa. Amaira alipatwa na hasira sana, sijui atafanya nini katika episodi zinazofuata. Na tunaona sasa baada ya Skandari kupitia mambo magumu kwenye familia, tukiona labda kama familia inakuwa vizuri, kile kisasi cha Mr. Jimmy alichoahidi kumlipizia Skandari Singil basi kinakuwa kinatokea kwa sasa, kwani tumemwona Mr. Jimmy akiwa anafanya mambo mengi sana kuhakikisha tu anamkandamiza Skandari Singil. Sasa upande wa Gujan na Madam Lovely, vita yao imekuwa ni ya moto sana, kwani Madam Lovely kwa sasa anakalia kijinga cha moto baada ya Gujan kuifikisha ripoti yake na ushahidi wote mzima kituo cha polisi na kuwachukua mapolisi mpaka nyumbani kwa Madam Lovely. Sasa mbele ya Madam Lovely anaambiwa na afande kwamba hii ni picha ya Nimrat na hili ni gari lako linaonyesha kwamba ulimgonga na kusababisha umauti kumfika. Madam Lovely anashangaa kweli ni nini hichi, na alichoambiwa ni cha ukweli. Tunakumbuka kwamba Madam Lovely alimgonga kweli Nimrat ambaye ni mama yake na Kulfi, lakini hakukusudia kumuua. Ilikuwa ni ajali ya bahati mbaya, lakini sasa kwa sababu Gujan amechoshwa na manyanyaso ya Madam Lovely juu ya Kulfi, na yeye anaamua sasa kumpitisha kwenye kipindi kigumu. Lakini pia tunakumbuka kwamba Madam Lovely alimtesa sana Gujan kipindi cha nyuma na kusababisha kabisa kukalia wheelchair akishindwa kutembea. Hayo yote ni Madam Lovely. Sasa naona Gujan ameamua kulipiza kisasi kwa namna hiyo. Kwa hiyo wanachokifanya maafande ni kutaka kupokea maneno ya udhibitisho kutoka kwa Madam Lovely. Je, ni kweli alichokifanya au ataikataa kesi yake? Sasa mimi sielewi, mimi Kwamba atafanya nini Madam Lovely. Kwa upande wa Kulfi na Amaira pia vita yao haijapoa kabisa, kwani bado tunazidi kuona mambo yanazidi kuwa na sarakasi nyingi sana, kwa sababu tayari Amaira anajua kwamba Mr. Skandari sio baba yake, lakini Kulfi tayari anajua kuwa Skandari ndio baba yake, na utambulisho umeshafanyika, kila mtu anajua kwamba Kulfi ndo mtoto wa Skandari Singili wa kumzaa kabisa. Sasa sijui vita yao au Amaira ataamua kufanya nini. Sasa Madam Lovely inabidi apelekwe kituo cha polisi akatoe ushahidi na kesi ikaendeshwe mahakamani ili ikiwezekana aipokea adhabu yake kwa mikono yake miwili, kwani ni kweli alifanya hivyo. Je, akikataa itakuwaje? Lakini Gujan anayoyafanya mimi sioni kama ana makosa, kwani anafanya hivyo kuhakikisha kwamba anamnyoosha tu Madam Lovely. Mimi sina la ziada, nitakuletea mwendelezo mzima katika episodi inayofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na usisahau kwenda kwenye sehemu ya uwanja utoe maoni yako uone nini kinaendelea katika episodi inayofuata. Mimi sina la ziada. Waliomisi Belbel Teva wataonyesha mikono yao hapo chini kwa kushow comment zao ili tuone wamemisi kiasi gani. Mimi nikwambie tu nakupenda na bye bye.